Bingwa nyumbani ni kubwa kuliko mtu anavyofikiria. Gharama ya klabu bingwa nyumbani kwamba ukipoteza pointi 3 kuzipata tena wewe ni bye bye. Nyumbani lazima kila mtu anataka ashinde.
Kila mtu ashinde.
Kwake. Hata utashindia wapi kama kushinda nyumbani? Hapa Rwanda hata nyumbani hatuwezi kuwafunga tena.
Hamwezi. Umeona hilo?
Haiwezekani. Hawa Express de Tunisi, huwezi kumfunga nyumbani. Wale jamaa wengine wa Mali wale huwezi kuwafunga nyumbani. Sisi tulipata mteremko mwaka mmoja, tulifungwa hapa na Raja Casablanca. Tukatoka tukaenda kumpa Vipers. Tukaipress zile za hapa. Kwa sababu mashindano ni pointi 9. Mashindano haya sio pointi zaidi ya 9. Kama una 9 huwezi kwenda. Bado hujanielewa. Mashindano haya kama una pointi 9 na kuendelea, huendi.
Kwa kuna namna Simba kama mshapoteza.
Kwa sababu kwenye kundi sisi ni wa mwisho.
Kwa hiyo ndo mashama
Yaani hesabu zinaenda haraka kuliko unavyofikiria dadangu. Hesabu zimefikia kwa sababu leo wale jamaa wa moja moja wanajigawa namba 3 na namba 2. Alafu Petro Luanda ndo anaongoza kundi. Sisi tumepoteza mazima ambayo nyumbani haijawahi kutokea hata siku moja. Tufanyeje? Hakuna la kufanya. Ninachofanya sasa hivi ni kujiandaa kwa ajili ya mambo mengine.
kurudi katika ligi kuu.
Unajua kuna watu wanasema nakata tamaa, lakini klabu bingwa mimi nazijua. Klabu bingwa kushinda away ni ngumu mno. Mno. Ndio maana leo umeona kocha huyu, kocha wa Petro Luanda baada ya kupata point 3 anaona kama yani kama kashaingia robo finali.
Kashamaliza.
Mnaongea mimi mnyamaze.
Ni kwamba goli lililotokea ni nani wa kulaumiwa? Maana kuna baadhi wameenda wamepeleka malalamiko kwa Yakubu Suleiman ambaye huyu ni golikipa wa klabu ya Simba.
Kwa ujumla ni kwamba sisi wana Simba tulizoea point 9 za kila Dar es Salaam. Dar es Salaam hapa tunazoea point 9 kila mechi. Umeelewa? Away tunaenda tunapata sare ama ushindi, tunaongoza kundi au tunakuwa wa pili. Leo hii kwa mara ya kwanza tumepoteza pambano ambayo tulipoteza kama tulivyopoteza na Raja Casablanca. Lakini sisi hesabu zetu tukasema tutazipatia wapi? Kwa Vipers. Sasa leo utazipatia kwa nani?
Malini ambaye tayari mlikuwa mmemchukulia poa.
Sasa ndio kaenda genini katoa 1-1. Kwa hiyo hakuna mrahisi kwenye kundi hili. Kundi ni gumu.
Kama mlikuwa mnazoea kwa makundi jepesi.
Kama kundi ni gumu na wewe umepoteza nyumbani, utaipata wapi zingine ambazo unaweza kuziplace? Ndio hicho hapa tunachohangaika nacho akili sasa hivi hapa.
Unahisi kocha aliona nini kwa Morris Abraham na kumtoa Morris Abraham na kumuingiza Ladack Chasambi? Ni nini aliona meneja Pantev kwa Ladack Chasambi kupelekea kumtoa Morris Abraham?
Kwanza utaanzisheje timu bila striker? Umewahi kuona wapi duniani? Una mastrika watatu wako benchi, alafu uanzishi wote. Alafu unataka ushindi utaupateje? Alitufanyia hivi na JKT ikawa kama bahati, kipindi cha pili tukapata ushindi. Sio umeelewa mpaka hapo? Leo akatufanyia yale yale. Haiwezekani timu ikawa haina striker, haipo. Lazima kama uko nyumbani unaweka mastrika hata wawili, upate ushindi mapema. And then ufanye unachotaka kukifanya. Lakini kwa mfumo wake ambao anautumia bila striker ndio umetugharimu leo. Inawezekana nafasi za kimshahara hizo kosa, angekuwepo Soa kipindi cha kwanza au Muku leo mwalimu, ingetuvusha tungepata hata goli 2. Maana yake leo kwa mahesabu ingeweza tupate 3-1. Kwa mahesabu leo jinsi ilivyokuwa. Kwa nafasi ambayo tumepata tukashindwa kuzitumia. Mwisho wa siku tumepoteza mazima. Kwa hiyo kwenye kundi letu sisi ni wa mwisho. Kulipress tulipress wapi? Kwa sababu kuna watu wengine wa mpira hawajui. Akamwambia tafunga away. Klabu bingwa kufunga away mpaka kukutana na mnyonge. Mnyonge nani kwenye ile kundi?
Said Malini kashamkazia Esperance de Tunis siku ya jana.
Na umeona Semarini hapa Express kamkazia 1-1 kwake. Sasa wewe utapata hizo point. Lakini tuache miujiza inatokeaga, lakini sio siku zote. Inaweza ila mimi lawama zangu nampelekea mwalimu 100%.
Pengine Roma, kwa tunaweza kusema kwamba meneja Pantev ni Romain Folz ambaye amechangamka.
Nasema hivi, mwalimu nampa leo nimemkumbuka Foka Fadlu.
Mkumbuka Fadlu.
Lakini nimpeleka mbali zaidi. Au ndo mwenye timu yake. Anaanzia benchi, umekuona wapi? Kwa sababu mechi ya kimataifa mpaka kutoka finali au ndo alikuwa ndo mambo yote namba 10 ya Simba. Anzisha hao waliozoea, and then kina Kagoma waanzishe wote, baadaye unakuja kufanyaje? Kufanya comeback ukiwa na watu ambao unaoingiza ambao masajili mwaka huu wakina Maema kina nani?
Lakini sio usajili wake, ni wa kocha Fadlu.
Hujanielewa ninachokueleza. Mwalimu ndo nashindwa hata Matola kwani hampi ushauri. Sasa angalia sasa. Leo hii sisi kuifuata robo finali ni miujiza ya Mungu.
Lakini mchungaji, si mara ya kwanza kupoteza nyumbani, ni mara ya tatu mfululizo katika mechi za kimataifa.
Wewe ulichelewa. Ndio maana nakwambia hivi, sisi tulicheza hapa tulifungwa na Raja Casablanca goli 3. Tunatoka si uwanjani hatuna shaka, tunasema Vipers atalipa. Na Vipers akapigwa nje ndani. Ndio ikatuvusha tukaenda robo finali.
Sasa nakuuliza leo hapa leo mnyonge nani? Kwa hiyo ninachoomba mimi wana Simba kokote pale walipo ni kuvumilia tu hali tutakayokutana nayo. Ni kwamba miujiza inatokeaga, lakini sio siku zote.
Mengine mtani
Lakini la mwisho kabisa, Kibisawala, ulikuwa unataka kwenda Yanga ukarudia nyumbani, ukarudia nje. Si unaelewa? Yaani ushawishi wa viongozi ulikuwa mkubwa, akabaki. Kwa sababu ikaonekana Shabalala anaenda Yanga na wewe unaenda Yanga, washabiki utamuelewa vipi? Kwa hiyo uongozi ukatumia nguvu kubwa kumbakisha. Bwana, unanielewa? Unaelewa mpaka hapo? Kwa nini upate nafasi ukose?
akili ipo Young Africans.
Bwana, tuni swali la kwanza hilo. Swali la kwanza. Na kwa nini uwanja huu sasa hivi tuna muda karibu mechi 5 hatushindi? Swali la pili. La tatu, Yanga aliona nini akakimbia?
Mtani aliona mbali. Si ndio tuna
Nisikilize, ni maswali haya ya mwisho tunajifunza. Aliona nini mpaka akakimbia uwanja? Kwa hiyo kuna vitu vya kujifunza kwamba kwa nini huu uwanja inawezekana Yanga akaufanyia anavyofanya, akaondoka zake. Pili, hiyo moja. Pili, Kibisawala kwa unapata na chance kama zile umeshindwa kuzitumia.
wenyewe wanalalamikia nyie.
Sasa kuna watu wanaongea pembeni eti Kibisawala, zungumza hadharani, Kibisawala wote wakwenda Yanga. Kwa nini tumekurudisha kwa Mbinde? Ina maana moyo uko Yanga, miguu na mwili umebaki Simba. Chance kama zile, la kwanza wewe na kipa anashindwa kufunga. La pili la kuscore tukashindwa. La tatu alitoka pasi kule, kila mtu anacheka anashangaa. Kwa nini? Kwa hiyo tuna maswali haya matatu ya msingi sana. Yaani haya ni ya msingi dada yangu kuliko unachofikiria wewe.
Sawa, kipi ambacho klabu inabidi izingatie ili kuweza kupata matokeo mengine mazuri zaidi ya haya?
Unasema?
Kipi ambacho timu inabidi kuzingatia ili kuweza kurudisha matokeo na imani ya mashabiki?
La ujumla sasa hivi ni kusubiria mechi zinazofuata kwa hali hii nilivyoiona leo. Kwa hali hii nilivyoiona leo. Kwa mwalimu ambaye anachezesha timu bila striker. Tungu yule tunamwachia Mungu kwa sababu si ndio mfumo wake. Sasa hataki mastriker. Sasa utashindeje? Umeona bwana? Kwa hiyo kwa ujumla siku hii ya leo tumepoteza pambano kwa uzembe.
Una lipi la kumwambia Yakubu Suleiman siku ya leo?
Cha kufanya hivi, chezesha mastreka wote, tukifungwa hakuna mtu atalaumu, tutasema tumefungwa kimpira tu. Hakuna mtu atakayelaumu. Mwalimu unamwanzisha mwenzake na double striker. Baada hapo unamuingiza yule. Baada hapo ukishafungwa sasa, hakuna mtu atamlaumu mwalimu. Uwezekane watu kwenye ubao hujawachezesha, alafu timu inafungwa, sasa atakulaumu tu. Ndio mpira ulivyo.
Shukrani sana.
Asanteni sana, Mungu awabariki sana.